Seif Sharifu alikuwa ndiyo mgombea wa urais baada ya mgombea wa urais wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, na vile vile kuna wanachama wengi walimsapoti wa chama chake cha ACT Wazalendo, na kuna wengine walijaribu kumkataa, lakini kiukweli asiria mimi naona amefanya jambo muhimu kukubali kuingia katika serikali ya utaifa kwa maslahi ya Wazanzibari na maslahi ya wanachama wa ACT wanaoishi Zanzibar.
Mimi nimeupokea vizuri na namuomba Mwenyezi Mungu amjalie rais aliyepo madarakani ashirikiane na wenzake Wazanzibari pamoja na Wapemba kwa ujumla, waweze kuipatia Zanzibar mafanikio makubwa na watoto waweze kupata ajira na wao kutokana na kauli za rais anazozisema kama atailetea Zanzibar maendeleo. Kwa hiyo hayo mie ndio ninayoyaomba yaendelee na tuwe kitu kimoja kwa ujumla sote Wazanzibari.
Kwanza nataka niwapongeze ACT kwamba wametumia haki yao ya kikatiba kwa mujibu wa katiba iliyofanywa marekebisho mwaka 2010. Wamefanya marekebisho, kwa hiyo wametimiza haki yao ya kikatiba. Lakini kuna jambo lazima tulitazame. Kuna jambo tulitazame. Haya yote yanatokea wakati yeye 2015 alikataa. Kukataa ndo matatizo yakatokea haya yote mpaka leo kufikia kwamba anakwenda na wajumbe wasiozidi 4 katika serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa sijui lipi analolifikiria yeye kwamba kuingia ndani ni kwenda kumaliza matatizo, kuingia ndani ni kwenda kurekebisha matatizo. Wakati alipokuwa na wajumbe wengi matatizo haya hayakurekebishika. Sasa leo anaenda na wajumbe 4, sijui kama atarekebishika.
Maalim Seif akaja na tamko la chama cha ACT, likatoa tamko kwamba wao serikali ile hawaiunge mkono. Mimi kama mwanamke, mimi kama Mtanzania, niliona ni tamko zuri sana na nikaona ni msimamo mzuri sana, kwa sababu watu walikufa mpaka sasa hivi kule kuna majonzi makubwa sana katika utawala uliopo. Lakini ninasikitika tena wale wale wamekuja kukanyaga kauli yao wao wenyewe, tena wakiwa ni viongozi wa kitaifa, wanarudi tena wanasema kwamba eti wamekaa katika chama chao huko, wakasema wao wanaingia katika serikali ya umoja wa kitaifa ile ile ambayo iliwateketeza watu na kuwaua watu. Mimi nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana.
Walitaka na walitamani kuona Zanzibar inakuwa tulivu na watu wanaweza kufanya shughuli zao nyingine za maendeleo na uchumi. Kwa hivyo suala la serikali ya umoja wa kitaifa ni hitajio la kikatiba kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 2010. Hata pale walipokuwa hawakwenda chama cha wakati ule chama cha wananchi CUF, walilaumiwa vile vile, kwa nini hawakushiriki? Kwa hivyo lawama hazikosi, ukienda utalaumiwa na usipoenda utalaumiwa. Kilichobaki wewe ni kutizama faida na hasara kwako kubwa ni zipi, na huko ndio ujielekeze.